Kuna kitu nataka nishare na wewe leo. Nimejifunza kitu katika maisha. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha, fanya mambo haya yafuatayo. Kwanza, uwe mpambanaji. Kujituma kwenye kazi, kazi halali. Maana zipo kazi nyingi, lakini ukitaka kufanikiwa uwe na amani moyoni mwako. Ni bora ujitume kwenye kazi ambayo ni halali, kazi ambayo haivunji sheria, kazi ambayo sio ya usiku, kazi ambayo inafanyika mchana kutwa, nikimaanisha sio kazi ambayo ukifanya unakuwa una wasiwasi. Jambo la pili, tunaona usikate tamaa katika kile unachokifanya. Usikate tamaa. Maisha yana milima na mabonde. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaweza kukatishwa tamaa na vipindi tofauti tofauti anavyopitia. Lakini tambua kwamba kufanikiwa katika maisha sio jambo dogo. Unajitahidi, unatakiwa kuwa kwanza mvumilivu katika lile unalolifanya na unaloliamini kwamba hili linaweza kunisaidia ama kuniwezesha mimi kufanikiwa. Usikate tamaa kwa aina yoyote, ina maana usiachilie kisa unajaribu unafeli. Jambo la tatu ni kuwa mvumilivu kama nilivyosema. Tambua maisha ni kama foleni. Kila siku zamu yako inasogea. Ina maana usitake kuanza leo na kupata leo, kwa sababu tambua wapo waliokutangulia ambao bado wanaendelea kusubiri kwamba wana matumaini hiko siku watafanikiwa. Kwa hiyo na wewe moja kwa moja ingia katika namba hizo kwamba unatakiwa kuwa mvumilivu. Unatakiwa kuwa mvumilivu katika jambo lolote unalolifanya, kwa sababu bila uvumilivu unaweza ukaliwahisha jambo alafu kumbe alikuhitaji uharaka wako. Na kwenye maisha pia usiwe mtu wa kuachilia kila kitu, wa kuchukulia poa kila kitu. Hii ni tabia mojawapo ya maskini ambaye hapendi kubarikiwa katika utajiri ama kufanikiwa. Hapa naongelea kufanikiwa. Kwa hiyo mtu ambaye anayetaka kufanikiwa ni mtu ambaye anaenda na fursa. Fursa ikitokea anaenda nayo. Sio mtu anadharau kila kitu, mtu anaona kawaida kila kitu. Huyu mtu ana shida, na kwenye kufanikiwa atachukua muda mwingi sana, kwa sababu kuna fursa zinatokea kwenye maisha yake, kwenye eneo analoishi, anaziachilia zinapita kwa sababu hayuko serious. Jambo la nne tunaona kuwa mwaminifu. Ukiwa mwaminifu kwenye maisha ni mojawapo ya sifa za mtu ambaye anaitaka kufanikiwa. Utawafanya watu ulio nao karibu katika mishemishe zako wa kuamini. Ina maana watu unaokutana nao kazini, watu waliokuajiri, watu unaoshirikiana nao katika biashara zenu, ni watu ambao watakuamini kwa sababu wewe umeonyesha dalili za uaminifu ndani yako. Jambo la tano tunaona nidhamu. Nidhamu, ukiwa na heshima kwa watu, unaweza ukadumu kwenye kazi yako au chochote unachokifanya. Ina maana kuna vitu vinahitaji nidhamu ili watu waweze kukuona wewe uko serious. Sio mtu ambaye anajiona yeye ndiyo yeye. Kuna wakati fulani tunahitajika kujishusha ili tuweze kupata kitu ambacho kiko juu. Kuna wakati fulani tunatakiwa kuwa wa chini ili baadaye tuweze kupandishwa kulingana na tabia tulizozionyesha kwa watu.
Kwa hiyo nidhamu ni jambo kubwa sana ambalo litakufanya watu wakuheshimu wewe, kwa sababu unaheshimu kile unachokiamini, na watu wakuone kwamba wewe unafaa kwa nafasi yako, hata kama ungetakiwa usiwepo, lakini kwa sababu umeonesha nidhamu. Hili jambo limewahi kutokea hata mashuleni, sehemu nyingi sana. Kuna mwanafunzi anakuwa mwanafunzi ambaye ni wa kawaida, kuna masomo anafeli, lakini wakiangalia tabia yake ni mtu ambaye ana nidhamu. Kuna walimu ambao kumruhusu huyo mwanafunzi aweze kupanda darasa. Kwa hiyo unaona nidhamu kabisa ni kitu ambacho muhimu sana kwenye tabaka zote. Ina maana kwenye taasisi zote mtu akiwa na nidhamu anaweza akafanikiwa siku moja, kwa sababu nidhamu inalipa. Usijali nani, kwanza usikate tamaa, na pia usitake kuwa mzuri kwa kila mtu. Kusaidia ulimwengu mzima sio rahisi, kwa sababu kuna watu ambao wanataka kujifanya kwamba wao ni watu wazuri sana. Unajua uzuri ni kitu kutoka moyoni, ni kitu ambacho Mungu amekuumba nacho. Huwezi kutengeneza uzuri au wema ndani yako. Ukiwa mwema, basi Mungu amekupa hiyo sehemu, Mungu amekupa hiyo sifa na itafanya kazi. Lakini kwenye maisha ukitaka kufanikiwa, usitake kuwa mzuri kwa kila mtu, kwa sababu kuna watu hata kama ungewafanyia nini wasingeona wema wako, hata kama ungewasaidiaje wasingeona uzuri wako. Usijali nani anakuchukia. Ukitaka kumfurahisha kila mtu itakukosti. Usitake kumfurahisha kila mtu kwenye maisha. Kuna watu utawafurahisha na wengine waache hivyo hivyo jinsi walivyo, kwa sababu huwezi kumfurahisha kila mtu. Unapojaribu kumfurahisha kila mtu utaenda kufeli kwenye maisha yako, kwa sababu kile ulicho nacho utataka umfurahishe kila mtu, lakini wewe huku moyoni unajiumiza. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwasikiliza sana watu, maana wote sio wazuri. Kuna watu wanaokuja kwako, kuna wenye nia njema na wengine wana nia mbaya. Kwa hiyo ukitaka kumsikiliza kila mtu atakuchanganya kwa kile unachokiamini. Uwe na wakati wa kuamini kile unachokiamini kwanza, na pia uwe na muda mzuri wa kusikiliza ushauri. Lakini pia usitake kumsikiliza kila mtu kwenye jambo la ushauri, kwa sababu wengine watakupeleka ndivyo sivyo. Tafuta amani na watu wote, naendelea kumwamini Mungu. Haya mambo niliyokwenda kuyataja hapa yatakufanya wewe utoke hapa ulipo na kupiga hatua kifikra, uweze kujipanga jinsi gani unaweza kufanikiwa. Mungu akubariki. Tutakutana katika video inayokuja.